Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekagua magari ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ yaliyoandaliwa kwa ajili ya kubeba korosho za wakulima endapo wanunuzi binafsi hawatatii maagizo ya serikali ifikapo Jumatatu. Rais Magufuli amefanya ukaguzi huo katika kambi ya jeshi la Twalipo, kikosi cha usafirishaji cha 95 KG Mgulani jijini Dar es Salaam, ambapo amesema endapo wanunuzi binafsi hawatatii maagizo ya serikali ya kununua korosho za wakulima kwa bei isiyopungua shilingi 3,000 kwa kilo, sambamba na kutii agizo lililotolewa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, hakuna mnunuzi yoyote atakayeruhusiwa kununua korosho.
Jana nikawa nimemwagiza Waziri Mkuu awape siku 4 tu kuanzia hiyo jana alipokuwa akitangaza, leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu saa 10 iwe ni mwisho. Mfanyabiashara anayetaka kununua korosho au ameshaeleza anachukua tani ngapi, na au ikiwezekana au ameshashiriki kwenye mnada na kuanza kuzichukua. Nasema baada ya saa 10 Jumatatu, sorry. Hakuna mfanyabiashara yoyote wa korosho atakayeruhusiwa hata kama ni kwenda kununua kilo 50. Itakuwa ni marufuku. Tutaangalia respond ya hawa wafanyabiashara wa korosho na wala hatuwatishi. Ikishapita hilo deadline, tutaanza operation korosho.
Aidha, Rais Magufuli amebainisha kuwa baada ya kununua korosho, serikali itatafuta soko na korosho nyingine zitabanguliwa kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi.
Lakini tumejifunza, wametupa akili mapema, wamechelewa. Tutafika na korosho zetu tutaziuza mahali popote, na msimamo huu utaendelea pia katika mazao mengine kwa wale watakaokuwa wanataka kuchezea na kuwaumiza wakulima wetu. Ni lazima tujipange kikamilifu, na inawezekana sasa katika siku za usoni Jeshi la Wananchi kupitia JKT tuanze kufikiria kuwa na kiwanda pia kikubwa cha kubangua korosho, hata kama ni kwa kutoa mtaji kutoka ndani ya serikali, ili vijana wetu waendelee kupata ajira hapa. Hata kuuza korosho ghafi nje ya nchi ni utumwa wa aina yake, kwa sababu nchi yetu inatumika kama soko la kutengeneza mali ghafi.
Awali akitoa taarifa ya maandalizi ya kutekeleza jukumu hilo, mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo amesema Jeshi la Wananchi Tanzania imetayarisha magari ya uwezo tofauti 75 yenye uwezo wa kubeba jumla ya tani 1500 kwa mpigo, na kwamba tani nyingine 500 zitabebwa na meli ya kijeshi Landing Craft ambayo ina uwezo wa kutia nanga mahali popote katika ufukwe wa bahari.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, nakumbuka kabla ya kikao chako na wafanyabiashara ulinipigia simu ukaniuliza kama tuna uwezo wa kusomba au kununua korosho kutoka kwa wakulima walioko mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma pamoja na Tanga ikiwezekana. Nikasema tunayo magari yanaweza yakafanya kazi hiyo, ila tunahitaji kufanya uchambuzi kwa sababu mengine yako kwenye majukumu maalum. Ukaniambia niandae hayo magari, yakihitajika yatatumika. Nami nilitoa maelekezo kwanza kwa mkuu wetu wa ugavi ili aandae haya magari, lakini nilimwambia vile vile Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kuwa tayari kusaidia kubangua hizo korosho endapo itahitajika kufanyika hivyo. Maagizo hayo tayari walishayapokea.